Shukuru Bwana sana kwa fursa hii ambayo ameweza kunipa ya kusimama hapa, na pia natoa shukrani zangu kwa mchungaji na mam ambao pia wamenipatia nafasi ya kusimama hapa. Kama vile ambavyo huwa kila wakati nasema ya kwamba sisimami hapa kwa sababu mimi ni bora kuliko wewe, lakini ukitunukiwa hiyo nafasi ni vizuri kuwa na moyo ambao umejawa na shukrani. So la pili pia ningeweza pia kupeana apologies za our pastor na wamama ambao hawako pamoja nasi, wako kule pande za Kahuho, mahali ambapo najua kwamba kutakuwa na invasion this afternoon, so wametutangulia ili wakaweza kuwasha moto mahali pale, even as we plan to join them in the afternoon, na najua kwamba tutaendelea kubarikiwa sana. So pia nikushukuru sana sana kwa sababu yako kujichagulia kufika hapa, maana ni chaguo, lazima ulifikiria, ukajitayarisha, ukajiandaa, and I can assure you ya kwamba you are at the right place. Uko mahali panapofaa. Ya? Kukaa miguuni pa Yesu ni mahali ambapo panafaa. Maana mahali hapa ndipo unapokea neno la kukusukuma katika juma hili ambalo tunaingia, na najua kwamba tutaendelea kubarikiwa. Tumewamiss sana kwa wiki kama mbili. Last Sunday hatukuwa hapa. So those about 2 weeks. Na tumeshukuru sana kwa sababu ya kuungana tena katika uwepo wa Bwana. Naomba sasa nikaweza kuingia katika neno. Nitazungumza tu machache kwa sababu najua this is a busy day ambao tumekuwa nayo from morning, na wengine wameianza na hapo mbele kidogo. Najua kwamba imekuwa ni siku mrefu, na pia we are expecting ya kwamba from here tuta proceed kuelekea pale Kahuho, na kama vile chairman ametuambia ni vizuri pia tujipange kufika pale ili tukaweza kuwa wabaraka kwa lile kanisa, na Bwana ataweza kutubariki sana. Nimeokoka na nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, na kama vile mwimbaji wa wimbo amesema ni ya kwamba pia siwezi sahau kile ambacho Mungu amenifanyia kabisa kabisa, yale ambayo amefanya. You see, nimejua kwamba ni mpango wa shetani kukuonyesha kile hauna. Ukiamka asubuhi anakuambia hakuna hata kiberiti. Ukienda kwa jiko unakuta makaa iliisha jana. Anakuonyesha ni kama hakuna, hakuna, hakuna. Lakini ni vizuri sana ukiamka unajijaza. Unajijaza kwanza na kumwambia Bwana ni asante kwa sababu umeamka na ukaamka. Unajua kuna watu wanajaribu kuamka hawaamki. Ya, umetoka kwa kitanda umeamka na umeamka. Hiyo ni sababu tosha ya kumwambia Bwana ni asante. Hata kabla haujajua ni nini hakuna, hata kutoke ni kama iliisha, hakuna ya kupiga pasi. Unajua yale mambo yanakuja kwanza Sunday asubuhi. Jana kulikuwa kila kitu, mkaona katuni zako zile mnaonaga. Asubuhi ukiamka token hakuna. Sasa ni kuanza process ya kutafuta. Before you get there, you just come out with a heart of gratitude kumwambia Bwana ni asante kwa sababu umeniamsha na ukaweza kusimama. Hiyo imetosha. Hata kama hakuna fare ya kutoka mahali unaishi kuja kanisani, shukuru kwanza uko na miguu, si ndio? Haiko na nguvu, uko na nguvu, utakimbia tu na ufike. So hiyo ni ya kumwambia Bwana ni asante. Haya mengine ya shetani yamechelewa. Mwambie jirani yako yamechelewa. Yeah, it's too late, it's too late. Already Mungu amefanya. Tumekuwa tukizungumza kuhusu Mungu already amefanya. So hata hiyo shetani anataka kukuonyesha haikufanywa, ilifanyika kitambo. Kama kuokolewa tuliokolewa kabla hatujazaliwa. Unajua historia ya kwamba Yesu alijitoa kabla hujazaliwa, alijitoa ili wewe na mimi tukaweza kuokolewa. Hata kama tulizaliwa katika maisha ya dhambi, lakini Yesu alilipa gharama ya kwamba mahali ambapo utaweza kujitambua na kujijua, ukikimbia kwake unaweza kupata ondoleo la dhambi na kuishi maisha mapya katika jina la Yesu. Nataka kuingia katika neno la Bwana. Nataka kusoma in the book of Genesis. In the book of Genesis chapter 17 verse number 8. Kumbuka ya kwamba we are still there, mahali ambapo tunaendelea kutangaza na kusema ya kwamba Bwana tayari ashafanya. Yeah? Tayari Mungu amefanya. But I want us to remind us somewhere here, katika hii maandiko ambayo yako hapa in the book of Genesis, that is chapter 17, and I'm reading verse number 8. Inasema hivi, huyu ni Mungu sasa alikuwa anazungumzia the man Abraham. Namwambia kwamba and I will give you the entire land of Canaan, where you now live as a foreigner. To you and to your descendants, it will be their possession forever, and I will be their God. Huyu ni Mungu anapeana a promise, anapeana ahadi Anaambia Abrahamu ya kwamba nami nitawapa hii nchi, si kaplot, hii nchi, this nation, taifa hili ambayo sasa mnasimama mahali ambapo mnaishi kama wakimbizi. Yeah? You are there as foreigners. Lakini anamwambia kwamba I will give you this. And not only you, together with your descendants. Anamwambia kwamba this will be your possession. Kabisa, itakuwa your possession ya kwamba urithi wenu, nami nitakuwa Mungu wenu. Hiyo kwanza inanipatia nguvu sana ya kwamba I will be their God. Nitakuwa Mungu wao. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini kama Mungu hajajipeana kuwa wako, bado uko na shida. Unaweza kuwa unamiliki kila kitu, kila kitu, but kama vile pastor alisema asubuhi ni ya kwamba kuwa na Mungu ni kuwa na kila kitu. Hapa Mungu anajipeana, anasema ya kwamba I will be. Sio wao wanaomba, ni yeye anasema kwamba I will be their God. I will be their father. Na pale anaambia Abraham, I will give you. I will give you. Wacha tuangalie another scripture because there's something I want to communicate pale. Na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. In the book of Joshua, Joshua 21, tutasoma 43 to 45. Joshua 21, 43 hadi 45. Tuangalie another thing there. Inasema hivi, so I'll still read, hiyo bado ni NLT, inasema ya kwamba so the Lord gave to the Israel all the land he had shown to give their ancestors, and they took possession of it and settled there. Haya, tuendelee kidogo. And the Lord gave them rest on over pande zote, yeah? Mungu akawapatia pumziko, rest on every side, eh? Just as he had solemnly promised their ancestors, that is Abraham, none of their enemies could stand against them, for the Lord helped them conquer all their enemies. Hapa kuna ahadi ambayo tumesoma pale kwanza. Mungu alisema, akaambia Abraham, I will give you together with your descendants. Eh? Nitawapatia hii nchi, hii ardhi ambayo mnakaa kwa sasa, yeah? Nitawapatia iwe yenu nami nitakuwa Mungu wenu. Now we go to the book of Joshua. Those are several generations ambao tunazungumzia. Sio kitu imefanyika leo na kesho. Hapana. There was some time pale, a gap ambao sasa ilikuwa pale katikati, lakini sasa inakuwa confirmed. Inakuwa confirmed kwa Joshua. Mungu sasa anasema kwamba ninawapatia. That time it was a promise, ni ahadi. But now he's revealing himself kuambia kwamba now the time has come. I am giving you this land. Ninawapatia. Na maandiko yanasema kwamba si ardhi peke yake walipewa. You see, walikuwa wamejulikana kama watu ambao wanakaa kama wakimbizi, vita kila mahali, kila mahali. But now God is saying, is reminding us, anakuambia kwamba, akawaambia, I'm not only giving you the land, but I'm also giving you peace all around. Eh? Yeah? Pande zote muwe na amani kiasi ya kwamba hakuna adui ambaye ataweza kuwakimbiza na akawaweza. Kwa sababu Mungu ameingilia pale akasema kwamba I'm giving you this land and I will settle there. Tumekuwa tukiongea mambo ya kuwa settled, eh? Kuwa settled ni mahali ambapo unaweza lala na unalala. Unajua kuna kulala, unajua kwenda kwa kitanda si kulala. Ama I saying something? Unaweza jipata kwa kitanda lakini haulali. Lakini hapa Mungu anawaambia si wapatii tu, na wapatia na niwapatie amani. Ili ukilala unalala kama mtoto. Lakini wewe si mtoto, lakini utalala kabisa kama ile usingizi mtoto analalaga kabisa, inakuwa kwamba hausumbuki. Unapumzika, unaamka asubuhi ukiwa fresh. Mungu ameahidi this. So what I want to say concerning those two verses ni kusema ya kwamba kile ambacho Mungu akiahidi leo, the matter is settled. Ameahidi leo, lakini the whole matter is settled. Inamaanisha ya kwamba we are talking of a God who tells the end from the beginning. Anazungumza, ninawapa leo, lakini several years later anathibitisha kile niliahidi. Eh? Now this time Abraham was long gone, alikuwa ameenda, but now the descendants, including Joshua, ndio wanakumbushwa, hii nilikuwa nimeambia baba zenu, your ancestors, but now I'm giving you. So what do I want to say? Ya kwamba Mungu alikuwa ameona tayari amemaliza. Pastor has really labored akizungumzia hili jambo ya kusema kwamba it is already done. Kama aliahidi already alipeana. Hapa anaonyesha kwamba aliahidi ndio na akamaliza hiyo maneno. It was only a matter of time.
Kugojea tu wakati wafikiane, then they received the promised land. Even today, whatever the Lord has promised, take it as done. Kile Mungu amekuahidi, kubali kukubaliana ya kwamba imefanyika. Abraham aliambiwa na akaamini. Our problem is we want things done instantly. Eh? Ile ya microwave, eh? Eh? Haraka haraka, haraka haraka hii hivi. Imenikumbusha nikiwa hapa, we had a certain house girl ambao tulikuwa naye, alikuwa anapika chai na microwave. Anataka ni chai lakini imepikwa na microwave. Eh? Sijui kama ilikuwa chai ama ilikuwa microwave type, lakini ni chai. Kwake ni chai. So sisi tunatakaga hivyo, like leo na leo. But Abraham, it took him to believe, kuamini. Because what fails us ni ya kwamba wakati tunaachiliwa, neno linaachiliwa, we don't take the initiative of believing. Kuamini. Mungu ameahidi hicho kitu. It's not your business to know how. It is your business and my business to believe. Yeah, Mungu akisema na kupeleka mbali, wewe kubali hiyo mbali. Usijue atake kujua ama atatumia pikipiki ama atatumia gari moshi, lakini utafi. So the first thing you need to do before you reason out, because reasoning inaturudishaga chini. Before we reason out, we receive the word of God by faith. Amesema atatenda. And this is what Abraham did. Aliambiwa wakati he was a young man those days. Lakini sasa angalia, Mungu mwenye aliahidi, after a long time, he decided to settle the children of Israel. So our God is faithful na ni mwaminifu kiasi ya kwamba kile ambacho amesema ni mwaminifu kutimiza. Something else ambayo ningetaka sasa kuongelea kidogo, because now that God has done, kwa sababu Mungu already amefanya, what he expects from us is glory. Mungu akitenda, maana amemaliza kutenda, kile ambacho anatarajia kutoka kwetu ni tumpe utukufu. And how do we do this? How do we glorify God? It's not only a matter of shouting. Yeah? Hiyo ni moja. That's one way. But there are several ways. Eh? How we live, we should glorify God. How we serve, we should glorify God. In everything we do, being part of our lives, God should be glorified. Yaani kila kitu ambacho unafanya, Mungu anaonekana mahali. Unampatia nafasi ya kwamba wakati ambapo ulienda sokoni, vile mliongea na wale ambao wanakuaga pale, Mungu anaonekana mahali. Watu watasema na huyo mtu anaongea kama mtu wa Mungu. Si ndio? Mungu akikubariki, akubariki vizuri na kakoti kama ile ya Kevin. Kevin alienda wapi? Alikuwa hapa. Kakoti kazuri. Hata mimi nikikuwa mkubwa nataka kakoti kama hako. Ya, unaimba nako hapa vizuri, unaona kweli Mungu ametenda, si ndio? Unaona Mungu, yeah, in our lifestyle, eh? Mungu akikupatia nywele safi, nywele nzuri, wacha ionekane Mungu. Anafanya nini? Anaonekana. He need to take glory because yeye ndiye amefanya. Kabisa. Ni wengi wangetamani vile unakaa. Most of the time nimesema kwamba tunajipataka kujiambia hatuna, hatuna, hatuna. Lakini kile ambacho hauoni kama ni cha maana saa hii kwako, kuna mtu anaomba usiku na mchana. Anaomba. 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 Mungu ingilia, Mungu ingilia. One time my wife akasema, akapeana testimony, akasema wakati nilikuwa mgonjwa, nilikuwa hospitali, alipata mtu mwingine pia, yeye anaomba, zile bili zilikuwa kubwa. Lakini kuna mwingine, I think alikuwa anataka 2000 ama 3000. Na imemsumbua, na imemsumbua. Na analia, analia kabisa. Na wewe ile ambao unamwaminia Mungu hata haujui itatoka wapi. So the best thing she did, alimpatia. Yeye aende tu nyumbani, at least yeye abaki na. And that's what I mean ya kwamba semi ufanye hivyo, nataka kuonyesha ya kwamba kile ambacho kwako inaonekana ni cha chini sana, kuna mtu anasema hii nikipata hii mtakuwa nimemuona Mungu. Hata kesha akiambia Mungu ni asante. So you take it serious in such a way, ukijua kwamba that is the kind of a God ambaye tunatumikia. So anataka tumpatie utukufu kwa kila jambo. Yeah? Hata kama mimi I have a testimony ya kwamba kwa sababu Mungu aliniponya, the only thing I can do is to glorify him. Ni kuwa katika kazi yake, ni kuwa katika huduma yake, ni kukaa kwake ili utukufu ukaweza kumrudia. Kando na kusifu na nini, nikipata time ya kurukaruka nikisifu ni sawa. Hiyo nitafanya kwa sababu alinipatia nafasi ili kutoka maisha yangu, in our own lives we give him the glory. The other thing ambao hufanyika ni kwamba with our own body we glorify him. Miili yetu tumtukuze. Kile ambacho unafanya, vile ambavyo unavaa, ile sifa unapeana, yale maombi unaomba, wacha Mungu ajipate ako pale ndani. Because by doing that he receives the glory. Hakuna kitu kingine anahitaji kwetu, anataka tu kupokea ule utukufu. Nataka kuongea kuhusu Two of the principles ambazo nime learn Mungu anatumiaga, principles mbili ambazo nimeangalia in life nikaona zile ambazo Mungu anazitumiaga. In the book of Exodus 23:30. Inasema hivi, tasoma kwa still tunatumia tu NLT. I will drive them out a little at a time until your population has increased enough to take possession of the land. I'm still on the same topic. Nilikuwa nasema vile Mungu aliahidi, akafika mahali akapeana. Sasa pale mahali ambapo sasa ni kwa kumiliki na kusettle pale, now God is still speaking to them according ya kwamba Mungu aliwaambia nimewapea. Walikuwa wanatarajia kwamba waingie pale kwa mipaka yote na wakanyange. But now I have seen God kama Mungu ambaye pia sometimes akiangalia vitu zingine anatumiaga hiyo strategy ya kusema ya kwamba anakupeleka tu pole pole. Is one of his principles ya kwamba hata kupatia, hata kama alikwambia anakupatia yote, hakupatii mara moja. Ukiendelea na hiyo story vile nasema ni ya kwamba God realized ya kwamba hiyo nchi ilikuwa na vichaka na kulikuwa na wanyama pori. And now this ground was too small to occupy the entire land. So what God did, aliwa-advise akawaambia kwamba already alikuwa amewapea, hajarudi nyuma, amewapea ni yao. Lakini anawaambia kwamba you will occupy bit by bit, kidogo kidogo tu mpaka muongezeke kiasi ya kwamba hamtamalizwa na hawa wanyama, mtaweza kuwasuku. And that is our God. Why does he do that? Kwa nini afanye hivyo? Labda unajiuliza, kwa nini nigoje? Yeah? Unakuwa pale ukisema kwa nini sipei yote? Kwa nini sikabidhiwi ile yote ambayo niliahidiwa? But our God is full of wisdom. Yeah, he is a father. Yeye ni baba. Unajua si kama sisi tunasema mtoto akililia wembe lakini labda awe si wako. Eh? Si ndio? Akililia wembe mpe yake. Hawezi mpea akiwa wako kwa sababu akijikatakata atarudi kwako umpeleke hospitali. So God is a father to us. In a way anatuangalia, anajua kwamba anatuelewa zaidi. Anatuelewa zaidi na hataki kukupatia kitu kikuangamize. Aliona hawa nikiwaachilia wanyama ndio watakuwa wengi hapa, watu watakuwa wameisha. Simba na nini zote walikuwa pale, lakini Mungu akaamua I will give you time ya kwamba muwe expand, muwe wengi, muongezeke ili niweze kuwapatia kidogo kidogo mpaka muweze kumiliki the entire land. And that is our God. That's a principle of God. Sometimes anatuangaliaga anaona ya kwamba ndio nilimwahidi nitampatia hii, lakini anatumia that way ya kuhakikisha kwamba we are prepared to settle. For example, niseme ya kwamba saa hii kama Mungu angesema hapa akuje tu kwa nabii aseme Baba Tom, nitakupatia chopa. Mungu amesema chopa ni yako. Baba Tom anataka jioni aende nayo. Kwake akienda nyumbani aende na chopa. Lakini Mungu process yake anaangaliaga vizuri. Lazima atafute hiyo chopa itawekwa wapi. Sasa Baba Tom tukikupatia, unless wewe ni toy. Toy ni sawa. Lakini kama ni chopa ya kawaida utaenda kuweka wapi? Hakuna. Hata kidogo huko ndani labda hakuna, kuna miti, hakuna mahali itatoshea. Lazima hakikishe ndio nimemwahidi, but nimpatie time to be prepared enough kiasi ya kwamba wakati ataipata atajua kuitumia, na pili atakuwa na mahali pa kuiweka. And that is our God. Kuna kitu ambacho huwa tunaomba na Mungu anaangalia, these people, they are not ready for that. It's not that he has any problem to give us. Ameachilia tayari, lakini anatupatia time tujipange. Yeah, tukae kama vile ambavyo angetaka tukaweza kufanya. In the book of what? In the book of Genesis 1:27. 1:27. I know I don't have a lot of time. Let me read that as the last scripture, then I will explain a few things. 1 Genesis chapter 1, 27. No, it should be chapter 1, yeah, 27, that is. Inasema nini? So God created human beings in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. Wacha kwanza nisiongee mengi pale, but I want you to look at the picture. Before this man and woman were created, kuna vitu zingine zilikuwa zimeumbwa. So another thing ambayo nimerealize ya kwamba Mungu anaitumia kama principle ya kwamba our God is a God of order. Ni Mungu wa mipangilio. Kwa nini hangeumba Adam kwanza? Kwanza ashughulike kuumba nchi na kila kitu, kwa sababu alijua akiachilia Adam atakaa wapi? Kwa hewa. Hana mabawa ya kufurahi akae kwa hewa. He must land somewhere. So our God is a God of order. Alihakikisha kwamba he created other things. Mambo yengine, maji, kuna kini, kuna nini, kuna nini. Hakuna kitu hakuna. Kila kitu iko pale mpaka bustani, mahali ambapo atakuwa akikula matunda. Our God is a God of order. So before akupatie kile ambacho unahitaji, anaangalia kabisa, anaona ya kwamba huyu mtu nikimpatia hii, will I still own this person ama ataenda kivyake? Kwa sababu lazima aangalie, nimemwachilia, nimempatia, ndio nampangia nini? Because our God sees the end from the beginning. It's not like ourselves whereby unaweza tengeneza kitu alafu uulize ilikuwa ya nini. Haukuwa umeandaa kwanza the plan kujua ninaitengeneza inifanyie hii. Yeah? But our God, before he created, alihakikisha kwamba ame create order in the garden na kuhakikisha kwamba wakati hawa watu wataweza kuingia pale, watahakikisha kwamba wako mahali safe, wataweza kuwa mahali secure, because that is the plan of God. He's a God of order. So whenever you see like things are not moving as fast as you expected, it is God is at work. Mungu bado anafanya kazi, anakushughulikia, anakuandaa. Unaona mahali scripture inasema kwamba as long as a child, a baby is a child, he remains to be a slave. Until awe mtu mzima, ya kwamba sasa anaweza kugawiwa shamba, apewe ng'ombe, apewe nini, aweze kuzimanage. But as long as ako pale chini, hawezi kupatiwa. Zitakuwa zinasherehekewa na watu wengine. But when you get there, Mungu ataziachilia. So what do I want to communicate to us? God has no problem to give us what he has promised. Hana shida. The only thing that is there is a matter of time. He is giving us time to be prepared. He's equipping us to ensure that we are responsible enough to handle the blessings zile ambazo Mungu already ametangaza ya kwamba ataziachilia katika maisha yetu. I want to say something else here. Saa zingine tunajiulizaga how God responds to our prayers. Because I know you have a prayer. Lazima. Hawezi kuja kanisani kama hauna maombi. Lazima, lazima kuna, na kama hauna uniombee mimi. Kama hauna. Kuna yale maombi ambayo unaomba Mungu, Mungu unataka unisaidie hii, nataka unipeleke hapa, hapa niko na shida nisaidie. Na praise and worship waliimba asubuhi wakasema ukilemewa muite, si ndio? Ukilemewa umuite. Mahali ambapo unaona hii siwezi succeed on my own, umuite, umuinclude pale akaweza kuja kukusaidia. How do he respond to such things? Kuna njia kama mbili, zinafaa kuwa tatu lakini ni kama mbili. Ya kwanza ambaye ni response anapeana ni ya kwamba anaweza sema yes. Na hiyo yes yake iko na mambo mawili. It is a yes and a waiting. Kabisa. Kabisa kabisa. Anaweza kusema ndio, amesema ndio, amekubali. Hana shida na hiyo. Na anaweza kuapply, iwe applied immediately. Ya kwamba amesema na amekupea. Kabisa hapo hapo na hiyo maneno inaisha. Lakini pia the same same yes, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa kugojea. Subiri, subiri, subiri. Na hiyo ndio huwa inatuwezaga sana. Kusubiri si kitu rahisi. Kabisa unasikia it is the time, it is the time. Hata Mungu alisema, hata nabii aliachilia haya maneno, I need it. I need it. I possess it. I mean, hayo hapo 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 hapo. Hapo ndio unasimamaga sana. But kuna the waiting part. Na hapo huwa ndio tuna fail sana kwa sababu ya kuwa impatient. Lakini Mungu akisema ugojee, anakuambia ugojee kwa sababu kuna sababu. Hiyo waiting, kama vile nilisema, that waiting anatupatia hiyo nafasi because he's a father. Anatuelewa. Anajua wewe unaendaga mbio gani. Unahitaji kuslow down. Kuna mambo ambayo anataka ushughulikie ili wakati ambapo ataachilia kile ambacho uliomba kitakuwa cha manufaa katika maisha yako. Jambo la pili ambalo pia lijibu tu kwake, anaweza sema no. Mungu ni Mungu, anaongeaga. Si kama miungu wa Baali ambaye hakuwa anaongea. Haya, anaongea. Unaweza omba kitu na akwambie. The Bible huwa inatuambia mara nyingi ya kwamba one of the reason ambayo inafanyaga aseme no Ni kwa sababu we pray for a miss. Tunaomba kwa njia isiyofaa. Kile ambacho unadai akiangalia anaona kweli hiki siwezi mpatia. Giving an example, kuna mtu alikuwa anaitwa Balaam, the son of Beor, ama vile huwa una pronounce ni sawa. Huyo jamaa alilipwa aende alaani the children of Israel. Na unajua alikuwa, he was a prophet. Alikuwa mtu wa Mungu kabisa. Na akatumia kinywa chake kuachilia ati maneno alaani wana wa Israeli. What did God do? Mungu alisema kwamba kile ambacho amebariki hakuna anaweza kulaani. Hata kama uko na kofia ngapi, if you are praying a wrong thing, God will not respond. The response will be no. Na no pia ni response. Akisema hapana ni hapana. Huyu jamaa alikuwa nabii na angesimama aseme thus says the Lord na apate kitu kwa mfu. Lakini Mungu naye hiyo kama hiyo huwa hajibu. So most of the time tunajipata ya kwamba kile ambacho nasukumia Mungu afanye hata kuja kufanya. Kwa sababu labda hata unaomba ombi unasema kwamba hey, nifanyie waone. Wamenikalia sana. Wamenikalia sana, wacha waone. Mungu anataka akufanyie atukuzwe, si ndio? Kile ambacho anakupatia akupatie na wewe usimame useme na ni Mungu alifanya. Si bidii, yeah? Si bidii yangu, ni Mungu aliingilia akanisaidia. This is the kind of a prayer ambayo Mungu anahitaji. Maana kile anahitaji kwetu, yeye ako na jukumu la kutupatia, nasi tumpatie utukufu. How many times is God glorified in your life over what he has done for you? Ni mara ngapi kile ambacho Mungu amekufanyia amejipatia utukufu pale? Hebu sitaki jibu, lakini wewe ujiulize, kile ambacho Mungu alikusaidia akakuvusha mahali fulani, akakuokoa na maovu mahali fulani, did you take time to glorify him? Is God found there ya kwamba yeye ndiye alifanya? Maana kama kuna kitu yeye hashiriki na mtu ni utukufu. Anahitaji umrudie. So every time he do for us, anafanya ili atusaidie. Most of the time pastor amesema ya kwamba hapa mahali akasema ya kwamba God is blessing us for himself. Hebu shika hiyo iingie kwa moyo tena. Mungu anatubariki kwa ajili yake mwenyewe. Atakubariki, atakufikisha pale ili yeye atukuzwe. Si akubariki alafu wewe ukosekane. Hebu sikia. Yeye anakubariki ili wewe ukitembea watu wanaona Mungu. Ukienda mission, ukienda crusade, ukienda Kahuho, watu wanaona Mungu. Mtu ambaye anakupatia afya njema ili ukisimama hapa kwa madhabahu kufanya any ministry, Mungu mwenyewe anadhihirika, anaonekana akiwa mbinguni, anashuka, anabariki watu wake. That is what he is looking for. Anakupatia hiyo nafasi ya kuhakikisha kwamba amekubariki ili akaweza kuonekana. Lakini hawezi kufanya jambo huku afanye jambo ambalo ni kinyume na neno lake. Na hiyo ndio anasemaga no. Na utasukuma na utasukuma na jibu lake itabaki kuwa no. Na kama anaweza fika mahali aseme ya kwamba you are push so, so much, eh? Umesukuma sana akuachilie hiyo kitu, huenda itakuangamiza. Hautakienjoy, you will not enjoy that. So the best thing we can do is to put ourselves in line with the purposes and the plan of God, because that is what we are expected to do. Kidogo tu. Na ndio nimesema ya kwamba na utajipata ya kwamba hata kama wewe ni nabii, tunajua wewe ni mtu wa maombi, lakini pray in line with the word of God. Kile ambacho unaomba wacha kiambatane na Biblia. Maana wakati ambapo una claim kile ambacho amesema, Mungu atakiachilia kwa haraka, kitaweza kutufikia, because he's a faithful God. One thing ambao sasa nikimalizia nayo, maana nimesema kwamba I understand we are going somewhere, lakini nilikuwa nataka yale yakaweza kuingia katika mioyo yetu, which is very very important, ni ya kwamba wakati ambapo unaona Mungu akisema naachilia kidogo kidogo, our God yeye ni daktari wa madaktari. Ukienda hospitali unafanyaga aje? Si wewe unajipea description ya kusema utakunywa aje, si ndio? Daktari anakaa chini anakuandikia, uende ukunywe hivi moja mara tatu ama tatu mara moja. Na hiyo sio sema, hata kama iko na tatu na iko na moja, ukikunywa the other way itakuletea madhara. So lazima usikize vile ambavyo amekwambia. So wakati Mungu anafanya hivyo, anajua ya kwamba huyu ni kumpatia yote, si kwamba yote si yako dawa, hata kama ilikuwa gunia moja utakunywa kidogo kidogo mpaka ishe, si ndio? But it comes ya kwamba ukipewa yote mara moja, maana kuna mtu anaweza sema nitakunywa hii yote mara moja, Alafu hiyo nipone, hiyo maneno niondokee. Lakini Mungu naye anakuwa hivyo, anaangalia nikimwachilia mara moja, badala ya huyu mtu akae kwangu ataenda. Ataenda. Ambia mwenzako usiende. Tulia kwa Mungu, tulia kwa Mungu. Tumia prescription ambayo amepeana, kunywa kidogo kidogo, but finally you'll get there. Abraham received the promise, but it took time. Even wale ambao walienjoy ni wale ambao ni ancestors. I mean, sorry, ni wale ambao ni watoto wake ambao walifuata akina wale ambao tumesoma pale akina Joshua, ndio unapatikana ya kwamba that promise inakuwa practical katika miaka yake, hata kama iliahidiwa kitambo. So the best thing we can do, what God has said, don't complain. Usisimame kulalamika na huyu Mungu ni kama hafanyi, ni kama sasa ni miaka imegonga gonga na bado sijapata. Hapana, labda Mungu aliahidi na wale ambao watafurahia, it is your generation. Na it will be very wrong ya kwamba utakuwa jealousy na generation yako. I always say ya kwamba ukilea mtoto wako, ukiona mzee ambaye anaonea wivu mtoto wake asiendelee, ako na shida. Kweli? Ama ni mimi naonaga hivyo? Uone ya kwamba uko na mtoto na unataka tu hata asifike mahali ulifika, uko na shida. The best thing we do, tunawaombeaga na kuwa support waende mbali, wafike mbali ya mahali ambapo hatukufika. And that is my prayer, ya kwamba hata sisi tuwe na kujua kwamba kile Mungu aliahidi tuweze kufika pale. So the last thing ningetaka kusema ni ya kwamba sometimes huwa kuna delay. Mungu anaweza achilia kitu na kuwe na delay. Na hiyo delay sana sana unakutaga imeletwa na the enemy. Ukiangalia story ya mtu kama Daniel, wakati ambapo aliomba maombi, maandiko yanasema kwamba maombi yake wakati tu alipoomba iliachiliwa. Lakini mahali pale kwa mfalme wa Persia ikashikiliwa. So at times God, labda kile ambacho unagojea kimeachiliwa kitambo, lakini kimekwama mahali. And ikifika pale, what happens? In a to die we wage war. Vita ya kupigana ili zikaweza kuachiliwa, ya maombi, si ya ngumi. Vita ya maombi ya kupigana ili zile baraka zisidelay. Maana tena ikidelay utasikia inakuumiza, si ndio? Unaweza ambiwa utapewa kitu lakini ikae sana. Baba Tom, kama kuna mzee alikuwa amekuahidi nitakupatia suti wakati ulikuwa 10 years. Sasa hii hajaleta na unagoja. Na ilikuwa imeshonwa. Ilikuwa already ilikuwa imeshonwa na iko pale, hiyo ni ya Baba Tom. Sasa hiyo ukileta utafanya nayo nini? Si unaona huyu alikucheza kwa sababu haitakusaidia, labda upeane. So sometimes delay inatuumiza, it hurts us. So the best thing that we can do is to pray. We wage war ili tukaweza kupokea kile ambacho Mungu ameweza kuachilia. So in short, kile ambacho nilikuwa nazungumzia ni ya kwamba Mungu kile ambacho anahitaji, maana yeye hana shida na kutupatia. Already aliachilia, aliahidi na akaachilia. That is a done deal. Hakuna kitu kingine ambacho anagojea. So the best thing that we can do is to glorify him. Ni tumpatie utukufu na maisha yetu. In whatever that we do, acha Mungu aonekane. And you need sometimes what I always say ni ya kwamba wakati mwingine imani huwa inakaribiana sana na kurukwa kichwa, si ndio? Yeah. Imani tu nasikia huyu mtu ile mambo anazungumza ni kama kichwa yake iko na shida. Hiyo inakuwaga pale. Ama ukisikia mtu ambaye ako na imani, saa zingine akiongea unaweza sikia ni kama ana kiburi. Unaweza fikiria, uinterpret useme so pride. So a lot of pride in his life. Kama kile ambacho anaachilia, he is so proud. Na saa zingine si kuwa proud, ni imani. I remember, let me quote this. Kuna wakati kulikuwa na bishop mmoja alikuwa amekuja hapa Revival. Alikuwa anaitwa Bishop Sami. Kuna neno moja alikuwa anasema, anataja mara nyingi, anasema ya kwamba ni ndigathĩna. Wale walikuwa those years unaweza kumbuka. In other words alikuwa anasema mimi sitakuwa maskini. Siwezi kuwa maskini. Ukiichukua literally utafikiria ni kiburi, si ndio? Lakini ni imani. Imani. So what I mean ya kwamba hata sisi na wa generation, kile Mungu alikuahidi ya anza kukipossess. Zungumza, wacha watu waone ni kama uko na kashida, lakini unajua ulisikia. Si ndio? Ulisikia Mungu akisema, na kwa hivyo the only thing you can do is to pursue. So when you speak it, it is faith. Watu wanaweza kuconfuse waseme ni kiburi, lakini si kiburi. Sasa hii hata ukianza kutembea na style kidogo, watu watasema ni kiburi. Na labda ulianza tu hivyo ukajipata kuna shida. I don't know why I have to quote that bishop then. Alisema kitu kingine, akasema one thing that happened akiwa kijana, Aligongwa jicho yake ikawa na shida. So ilikuwa haifunguki vizuri. Hata yeye akiwa kanisani akihubiri na kila kitu, watu wakimwangalia, ati watu walikuwa wanamwambia ati anafungia wamama macho. Hata yeye aka-explain akasema that was not the problem. Walikuwa anacheza na kazini yake akagongwa ji. Hasa haifungukagi vizuri, inafungika kidogo kidogo. Okay, I don't have to give details maana sijui. But what I mean ya kwamba people can mistake you on what you believe. Wewe ni imani unazungumzia, lakini wao wanaona huyu jamaa huyu ni maringo, ni maringo tupu. But that is not the case. The best thing we can do, let's keep believing. Eh? Let's pursue kile ambacho Mungu amesema atafanya. Wacha waone, but wale wale watu ndio watakuja kusema na huyu mtu alikuwa amesikia Mungu. Huyu mtu alisikia sauti ya Mungu. Huyu mtu amesaidiwa na Mungu. Amefika mahali ambapo amefika kwa sababu Mungu amemsaidia. Watakuja kuconfess later. Lakini saa hii don't accept the discouragement because you come with messages za kukudiscourage. Ah, akili unasema nani mwingine tumeona amepata hapa? Ah, wewe wachana na wao. You just believe. When you get there, they will come and witness. Huyu mtu alikuwa na Mungu. So my urge siku ya leo ni ya kwamba let us glorify God with whom we are. Vile tulivyo. Hiyo level Mungu amekuweka, wacha Mungu atukuke. Wacha apokee sifa. Isiwe ya kwamba nyinyi wote hamfanani, sisi wote hatufanani, kila mtu ako level yake. But the best thing that we can do is to glorify God. Kama vile Mayefu alisema, akasema kwamba mahali ambapo Mungu amekufikisha, Mungu akaendelea kutukuzwa. Mshukuru kwa sababu ya hiyo level, because huyu Mungu pia ndiye atakupeleka the other level. And that's the only thing I would urge us ya kwamba sisi tujue kwa uhakika, furaha ya Mungu ni wakati tunamtukuza. So let us take our time in everything that we do, Mungu akaweza kuonekana. And by doing that, we'll attract more blessings in our lives. Katika jina la Yesu. So neno langu ni ya kwamba already Mungu amefanya, but what he demands from us is glory. So as you sit down, as you go home, whatever you do, ujue kwamba katika hali yako Mungu anahitaji utukufu. Na wakati ambapo unaenda kwake kumpeleka utukufu, atakuinua level nyingine ili akaendelea kuonekana. Maana kama kuna kitu kinapendezaga Mungu ni wakati ambapo he is recognized. Unasimama mahali unashuhudia, unasema kwamba ni Mungu amenisaidia, ni Mungu amenibeba. Singekuwa nimefika, si bidii, si kwamba nilizaliwa mahali mzuri, ni Mungu amenifikisha this far. Wakati kama huu Mungu naye anaona huyu mtu akipanda panda kuliko hapo, I will be glorified more. So na yeye anakusukuma because he's a faithful God. So kwa siku ya leo, my urge ni ya kwamba whatever you are, whatever you have, whoever you are, the level you are, let God get the glory out of that because he's a faithful God. So I want you just to bow your hand where you are. Uinamishe tu kichwa chako pale na umwambie.